Kwanza nimekuja leo kujiandikisha kwenye mtaa wangu ikiwa kwenye daftari la mkazi kama ambavyo tumetiwa hamasa na zoezi linaendelea. Lilianza tarehe 11 ya mwezi wa 10 na ambalo linaenda kutamatika tarehe 20 ya mwezi wa 10. Ndugu zangu, binafsi nawapongeza sana sana vijana wa kona zote, vijana wa Kitanzania, lakini pia na wananchi wote kwa ujumla. Hamasa ya kujiandikisha imekuwa kubwa sana, watu wanajitokeza kujiandikisha na zoezi linaendelea. Jana tulimuona waziri mwenye dhamana akitaja taarifa ya namna ambavyo tunaenda, asilimia kubwa sana tumevuka, tumekaribia kuyafikia malengo ya watu kujiandikisha. Lakini pamoja na kuwapongeza vijana kujitokeza kwa wingi kwenye kujiandikisha, niwatie shime ama niendelee kuwakumbusha wale vijana na Watanzania kwa ujumla ambao bado hawajakamilisha zoezi ya kujiandikisha kwenye daftari la mkazi, tujitokeze kwa wingi. Siku zimebaki chache. Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 ndio itakuwa mwisho wa tamati ya daftari hili. Tunapojiandikisha ndio tunapata haki ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao watafanya mawasiliano ama watatuunganisha na serikali kuu ama na viongozi wetu wa juu, kwa maana ya wale ambao wa mwakani, ili kuweza kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe sana sana ambao bado hatujajiandikisha tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha. Lakini pili, naipongeza serikali yetu ama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kupitia Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Mchengerwa, kwa maana wamejitahidi sana kuliratibu zoezi hili kwa uzuri sana, kwa sababu kila mtaa, kila kijiji, kila kitongoji viko vituo hivi. Hivi vituo vinapelekea ama vinasaidia watu kutokuwa na msongamano katika vituo. Maana mimi nimetoka kazini, nimekuja hapa, nimejiandikisha, alijachukua hata dakika 5, nimemaliza kujiandikisha, naenda kuendelea na jukumu langu. Maanake ni kwamba maeneo yote yale ambayo yameainishwa, shule za msingi, shule za sekondari, ofisi za kata, ofisi za vijiji, ofisi za vitongoji, lakini majengo ya umma ambayo yameainishwa, Watanzania kwa ujumla, vijana kwa ujumla, tujitokeze twende tukajiandikishe. Jana nimepita kwenye vyombo vya habari mbalimbali na mitandao ya kijamii, nimeona wenzetu hususan wa chama cha Chadema wamekuwa wakinajisi zoezi hili, wamekuwa wakileta taharuki ndani ya zoezi hili. Mimi niwaombe wawe na utu, wawe na ubinadamu. 4R zile zinatumika vizuri, zinaeleweka vizuri. Swala la kumkataza mwanafunzi ambaye ana sifa amefikisha miaka 18 asiende kujiandikisha, huko ni kuwakosea Watanzania, huko ni kuwakosea hawa wanafunzi wetu. Tuwaache wenye sifa wakajiandikisha, kwa maana katika kila kituo wako mawakala wa vyama vyetu ambao wanaenda kusimamia na wanaenda kuangalia ratibu na taratibu zinazosimamiwa. Kupitia zoezi hili vijana wanaenda wanajiandikisha, vijana wanaenda wanaendelea na zoezi zima la kujiandikisha. Lakini wao wanasema wanafunzi hawana sifa ya kujiandikisha, lakini wako wanafunzi wana miaka 18 na zaidi, hao wana haki ya kujiandikisha na wana haki ya kupiga kura. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu wa Chadema, kwanza wametangaza watakuwa na maandamano tarehe 17, kitu ambacho ni kuleta taharuki. Zoezi liko vizuri, linaendelea na lina hamasa kubwa. Wao kufanya watu wafanye maandamano, hii ni kutukosea sisi wa Tanzania, lakini pia ni kuleta taharuki ndani ya taifa letu. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri na tunaipongeza serikali chini ya wizara husika, wamekuwa wakiratibu zoezi hili vizuri pasina malalamiko yoyote. Kwa hiyo wao kupoteza dira ya zoezi hili, wasitaki kutuletea machafuko na chuki ndani ya taifa letu. Lakini mwisho, sisi kama vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaamini kupitia hamasa kubwa ambayo tunaendelea kuzifanya, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya jemadari wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan inavyotekelezeka, Watanzania wana imani, wana mapenzi ya dhati na Chama cha Mapinduzi. Hivyo uchaguzi huu tutakwenda kushinda vijiji vyote, vitongoji vyote, lakini pia na mitaa yote, kwa sababu ya hamasa kubwa ya utekelezaji wa ilani ilivyofanywa ndani ya maeneo mbalimbali kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini pia tunaitangaza ilani yetu kwa yale ambayo tunayafanya nafanya chini ya serikali ya awamu ya 6. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.